Moyo unapokuwa mzuri, basi viungo vyote vitatenda yaliyo mazuri, na moyo ukiwa mbaya, muovu, basi uovu utaonekana katika viungo vilivyobaki vyote katika mwili. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi anasema, wa inna fil jasadi la mudgha, hakika katika mwili, katika kiwiliwili, ndani ya mwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kama kitatengemaa, kikawa kizuri, kimebeba wema na uchamungu, basi saluhal jasadu kullu, basi mwili mzima utatengemaa, mwili mzima utakuwa mwema, viungo vyote vitaenda sawasawa na uchamungu, au viungo vitatafsiri uchamungu na uzuri wa moyo kwa vitendo ambavyo ni vizuri. Akasema sallallahu alaihi wasallam, wa idha fasadat, kama kipande cha nyama hicho kitafisidika, kitaharibika, kitabeba ubaya, kitabeba uovu, basi fasada aljasadu kullu, basi mwili mzima utafisidika. Ina maana ubaya ambao unao toka katika engine inayoendesha viungo vyote utaonekana katika mkono. Kwa hivyo mkono utapokea ya haramu, mkono utapokora ya haramu, mkono utaiba, jicho litaona filamu chafu, jicho litaona wanawake njiani ambao sio halali kuwaona, jicho litahuni, jicho litaona mabaya, sikio litasikiliza miziki, litasikiliza uongo, litasikiliza usengenyaji, litakubali uovu wa aina yote ambao unaitwa uovu wa kusikiliza. Utupu utazini, miguu itaenda na kurudi katika njia za haramu. Wahadithu wala haraj, ina maana mwili huo au moyo huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza akataka kututhibitishia kiungo hicho ni kipi, akasema sallallahu alaihi wasallam, ala wahiya alqalb. Si kingine ndugu zangu wapendwa watazamaji, wapendwa wafuatiliaji, bali ni moyo. Ina maana moyo, ndugu zangu Waislamu, ni engine ambayo inaendesha. Ndio maana hatofanikiwa, hatofaulu siku ya Kiyama isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetwambia na akatwambia kwamba illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayekuja siku ya Kiyama akakabiliana na Mola wake akiwa na moyo uliosalimika, uliosalimika na uovu, uliosalimika na ufuska, uliosalimika na undani, uliosalimika na kila ambacho ni kibaya mbele ya watu